Young Africans imekuja na surprise kidogo kwa siku ya jana. Watu wamejiuliza hii safisha safisha ambayo inaendelea, hii ambayo inatolewa, nenda kajifue kidogo pembeni, alafu baadaye tukikuhitaji tutakuita, kitu ambacho kinaendelea kwa Young Africans kwa majina kama ya Conte, Doumbia pamoja na Ecua, si ndio? Lililoshtua zaidi nimeona watu wameshtuka zaidi kwa Balla Conte, kwa mbona kama
Mapema.
mapema sana, imekuwaje? Nini ambayo inaweza kama ipelekea hichi kitu Peter
Mi nafikiri Doumbia imeshtua kuliko Balla Conte kwa sababu tayari alishapoteza ushawishi, si kwa benchi la ufundi wala kwa mashabiki.
kuliko Conte?
Well, haijawa confirmed, bado ni tetesi kwa sababu hata kwenye mazoezi jana alikuwepo Balla Conte.
Bado ni tetesi
Na walikuwepo wote.
Balla Conte, Doumbia, wote walikuwepo. Ni tetesi ambazo tayari ni kama zimekaribiana na ukweli, bado tu kusubiri uthibitisho. Balla Conte kitu ambacho amekionyesha na namna alivyozungumzwa, yani ni kaskazini na kusini, ni vitu vile tofauti. Balla Conte wa usajili sio Balla Conte huyu.
kwa uwanjani,
Balla Conte wa balozi wetu wa PMBet Bwana Hans Rafael na Balla Conte huyu ambaye anaenda Singida ni watu wawili tofauti. Kwa kumbukumbu zangu, mechi ya mwisho Balla Conte kwanza yaweza kuwa ilikuwa ni mechi na Rayon Sports pale Kigali, Rwanda, mechi ya kirafiki. Baada ya hapo sijakumbuka kumuona Balla Conte akianza, si kwenye mechi za ligi au kwenye mechi za kimataifa.
Kimataifa.
Hauwezi ukawa na mchezaji wa kimataifa, Mkenge wanapenda kulizungumza hili. Wewe ndo mchezaji wa kimataifa, alafu uje ubato namba na mchezaji
uwanjani.
Dickson Job kutoka Morogoro hapo.
yani achilia mbali kukuweka benchi, hata ile kupishana tu, ingia toka ingia toka, tuna faida gani ya kuwa na wewe?
Utoshi.
Kwa sababu unalipiwa milioni 8 ujue ya kibali ya kila msimu.
Na wewe kuja hapa vitu kibao.
Umeona vitu kibao au ndani sijui
Sasa bwana tumchukue Dickson Job unampandisha SGR hapo, anakuja kafika mjini hapo, ana visa, ana pasipoti, yeye awe na nini apande SGR, shughuli imeisha.
SGR 13,000 yake ameshafika mjini hapo, ana apate SGR request akae hapo. Umeona ni uongo. Balla Conte amekuja hapa, imagine Azizi Andabwile Mwambalaswa anaenda anachukua namba mbele ya Balla Conte.
Mwambalaswa.
Unategemea sawa, basi mwalimu hamuelewi Balla Conte, anabadilika, anakuja Patrick Mabedi anashika timu kwa muda, bado anamweka nje. Anatokapo anakuja kocha mwingine Pedro, naye anamweka nje, anaingia Duke Abuya ambaye Mabedi pia alimtumia. Yanga wameona bwana, tusio wanafiki, hatuwezi kuwa na mchezaji wa kimataifa ambaye ni chaguo namba 3
Sema nataka moyo hiyo.
kwenye timu.
Inataka mo sana.
Lakini mbaya zaidi, angalia waliocheza, Andabwile ana goli 2 kimataifa.
Kwa sababu
Duke Abuya mpaka saizi kwenye ligi ana assist 2 kwenye mechi karibu 3 tu ambazo ameanza,
Na sio na assist hata ufanisi wa kazi kiwanjani.
na man of the match moja tu. Kuanzishe wewe Balla Conte au uendelee kubaki ndani ya Yanga?
Lakini bwana mimi Justa, mi bwana niko tofauti kweli na watu wengi kuhusu Balla Conte. Unaona Ecua, mimi sikuwa nikimjua Ecua. Hata huyu nani huyu mwingine nani Doumbia sikuwa nikimjua.
Doumbia.
Mzee wangu, mimi nimuona Balla Conte. Nimuona Dar es Salaam, nimuona Tunisia. Dhidi ya Simba akiwa katika jezi ya Sfaxien. Da. Kwenye maisha inatokea Justa. Inatokea. Balla Conte katika usajili wa msimu huu hayuko mchezaji ambaye alikuwa ni hot cake.
Balla Conte.
Lakini sio hot cake kwa maana watu wanampenda labda jina lake au the way alivyo, rasta zake na nini. Uchezaji Justa.
Kwa sababu hata ripoti zinaeleza Fadlu
Ni kweli
Alikuwa
alimpendekeza Simba.
inatokea kabisa, inatokea.
alimpoint pia.
Yaani ni kama Fisto Abdulrazak. Mimi nimewahi kumuona katika uzima wake akiwa Gor Mahia, nimemuona. Sio nimedisiwa, nimemuona.
Lakini tazama vikuja Yanga, maskini ya Mungu. Mpaka unajiuliza ndo huyu huyu. Sasa kinachotokea leo, Balla Conte wa Sfaxien alikutana na huyu Balla Conte wa Yanga, wanapigana ugomvi hauishi. Nakwambia Justa.
Lakini kuna jana nilikuwa naongea na mtu kitu fulani. Ulimwengu wa mpira wa soka umebadilika kidogo kwa nafasi anayocheza Balla Conte. Mjadala ulianzia kwa Yusuf Kagoma. Jamaa alikuwa anasema Kagoma ni kiungo bora wa chini wa Kitanzania ambaye yeye anamfahamu. Nikamwambia yawezekana na kwa sifa alizozitaja yeye, lakini ulimwengu umeondoka kwa viungo wa aina ya Kagoma kwa aina ya Balla Conte. Siku hizi viungo wa chini lazima uwe una drive timu, lazima unapiga pasi, unatembea, una dribble.
Lazima una drive.
Yani tumeondoka kule kwa mvunja kuni tu, yani unavunja kuni unapiga long balls. Vunja huko dunia tayari ishaondoka. Ndio maana angalia hata leo Afrika mamidfield wa chini ambao tunawazungumzia wanafanya vizuri zaidi. Mwangalie kapteni wa Farabat.
Hilmat.
Angalia namna anavyocheza Hilmat. Mwangalie Mokoena.
Alodieng.
Mwangalie sijui kina Lude Marwanati wa Ahli. Yaani dunia saizi nenda hata nje, angalia namna wanavyocheza kina Nico Manchester City. Watu wanataka watu ambao unachukua mpira, unapiga pasi, unatembea, unafanya nini.
Wako aggressive. So ile
Kitu ambacho Balla Conte ni wale, yani ataingia atapiga tackle napo utampata, lakini timu inavyoanza kutaka usogee unaonekana unakuwa liability. Ndio maana leo hii Yanga wanafaidika sana na uwepo wa Duke Abuya akicheza chini, kwa sababu anaona timu inatembea, timu inasogea, hata kasi ya timu akicheza Azizi Andabwile na akicheza Duke Abuya. Ni vitu viwili tofauti.
Azizi akicheza timu kama timu inacheza lakini yani inachezea chini kidogo yani.
Timu inacheza lakini kama inakuwa imestuck.